Miongoni mwa barabara hizo ambazo kila mvua zinaponyesha huathirika na kufungwa ni pamoja na barabara ya Morogoro eneo la Jangwani, ambapo hii leo maji yalikuwa maradufu na kusababisha kutopitika kwa aina yoyote ya usafiri.
Bado jamani, tuangalieni hali ya hapa Jangwani. Tutengenezeni barabara baada ya kuangalia mabarabara mengine, tusitopisheni barabara nyingine, tutengenezeni kwanza hapa ili ndio kero kwa wananchi. Tuna ndugu sisi wanakuja mjini kufanya kazi. Mimi sawa nitajiongelea, mimi nina pikipiki. Ndugu zetu wengine usafiri hawana, wanakuja wanapata shida. Anatembea kwa mguu, mtu anatoka Kimara anafika anashuka Magomeni akazunguke Salenda kwa mguu, anakuja Kariakoo.
Kama serikali mpo na mnatusikia, tunaomba mtusaidie kwa hili janga ambalo limetukuta, maana mambo yamekupota fulani. Yaani mambo yamekupota fulani sio kidogo, kwa sababu wananchi wengi wanategemea kwamba wanapotoka wao ndio wanapata riziki ya kujipatia chakula, ya kujipatia nini. Asilimia kubwa ya Watanzania wanapotoka ndipo wanapopata riziki ya kula, ila kwa hali hii inapelekea hata watu kushinda miundombinu kuendelea.
Kadhia hiyo ya mvua pia ilisababisha kufungwa kwa barabara ya Mkwajuni ambayo nayo ilijaa maji na kusababisha barabara hiyo kutopitika, lakini pia barabara ya Kigogo ambayo nayo pia polisi walilazimika kuifunga kutokana na maji kupita juu ya barabara hiyo. Katika barabara Mandela eneo la Matumbi, mvua hiyo iliendelea kusababisha kizaazaa kutokana na maji mengi yanayokwenda kwa kasi kusababisha magari yanayopita katika eneo hilo kuchukua tahadhari kubwa.
Kwa kweli mimi nilikuwa naomba nishauri serikali tu kwamba cha kwanza miundombinu watengeneze iliyokuwa bora. Kwa mfano kama daraja hili la Matumbi hapa ukiliona, hili daraja ni fupi. Inatakiwa watengeneze madaraja yaliyokuwa marefu kwamba hata maji yakijaa vipi kwamba yao yanapita chini. Lakini kwamba hii yanapopita juu namna hii kwamba unahatarisha usalama wa raia. Kwa hiyo serikali wajitahidi watengeneze miundombinu kwa kweli.
Katika barabara ya Umoja wa Mataifa inayopita shule ya Tambaza, hali nayo haikuwa shwari kutokana na maji mengi kutuama, huku watumiaji wa vyombo vya moto wakizitaka mamlaka zinazohusika kuboresha mifereji ya kusafirisha maji hayo ya mvua kuelekea baharini.
Maji yanasumbua sana, yanasumbua sana, usafiri umekuwa wa shida kwa sababu ya haya maji. Lakini nilikuwa naomba serikali tusaidie kwa swala la hali hii. Inaonekana maji yanasumbua, yapo katikati ya njia, lakini kama kungekuwa kuna mitaro ya kuchimbwa mikubwa ya pembeni, kwa kweli nadhani kidogo ingekuwa inaita unafuu wa watu kupita vizuri kwa magari, lakini kwa sasa imekuwa ni changamoto kubwa.
Wakati mvua hizo zikitabiriwa kuendelea na kunyesha katika siku kadhaa mfululizo, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana akizungumza na waandishi wa habari ametoa agizo kwa viongozi wa misikiti yote nchini kuanzia ngazi za mitaa, kata, wilaya na mikoa kufanya dua maalum wakati wa vipindi vya swala ili kupata nusra kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha.
Ninawaagiza viongozi wote na mashekhe wote niliowataja na hasa maimamu na makhatibu kuleta kunuti baada ya kila swala. Tufanye hivyo kiasi ya wiki nzima. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maafa, atuondoshee madhara ya mvua, atuondoshee majanga ambayo yanajitokeza kutokana na mvua kubwa inaonyesha nchini, na badala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee mvua laini, atuletee mvua ambayo kwamba iliyokuwa nyepesi, yenye kheri na mvua yenye rehma na huruma na sisi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ambaye atakuwa amesikia jambo hili na mkumbushe mwenzake kufanya kunuti, kufanya dua mbalimbali kwa ajili ya jambo hili. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawfik na tujalie kutondoshea matatizo katika nchi yetu na mabalaa katika nchi yetu na majanga katika nchi yetu yaweze kuondoka haya yote ambayo tunayahofu, turudi katika kupata mvua zilizokuwa za kheri na za baraka. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.